Kama una raha kama mimi, basi subscribe, like, share na gonga comment hapo chini, mimi ninaisoma. So huyu ni best friend wa Hamisa, anasema my best friend is getting married ya all. So huyu ni mtu ambaye yuko bega kwa bega na Hamisa na anafanya naye kazi kwenye mambo mengi. Yani ujue tu kwamba na hapa ipo pesa, ipo kwa dada yetu hapo, na huyo ndio best friend wa pekee wa Hamisa Mobetto. So nikianza na gauni nzuri zilizopendeza, hiyo ni gauni ya designer Shu. Yes, Shu ndiye alivaa nguo hiyo hapo, na sidhani kama kuna mtu alichanganya na nyeupe kwa juu. So hapa nakuletea wale waliopendeza tu, na kama kuna mtu yoyote ambaye unamwona hajapendeza na nimemweka hapa, wewe usisite, gonga comment hapo chini. So hawa ni baadhi ya mastaa ambao wameweka effort ya juu jamani. Wengi wamependeza na tuseme wote wamependeza, lakini kwenye hii video na kuwekea wale ambao wamependeza zaidi, yani wamevunja kabati, wamevunja rekodi, wamevunja vibubu, kwa sababu kupendeza kunataka mtonyo. Lulu Diva umemuona? Diva naye nahisi ndio mtu ambaye amechanganya na hii peach au pink kwa juu. Kuna mtu nilimuona lakini no, haijakaa kama ya Diva. Diva ni very unique. Lulu Diva anajua sana kwenye upande wa fashion. Kwa hilo nimpe tu sifa zake, na ana sehemu yake ya kushona, so unaweza ukaenda na ukapata mishono mizuri kwake Lulu Diva Divana. So maneno asiwe mengi, nataka nikuache uenjoy. Okay, huyu ni mwanadada mwingine anaitwa Bliss, na hii nguo imeshonwa na Mahaumes Patron. Yes, designer Mahaumes ndiye aliyeshona hii nguo. Very classic, very demure, very unique, na sijapata kuona video zake zingine jamani. Hii nguo ni tamu sana. Kwa hiyo niambie mwenyewe amependeza hajapendeza. For me nimeona amependeza na ndio maana nimemleta kwenye video ya waliopendeza zaidi. Sasa basi, wewe angalia video mpaka mwisho ili uweze kucomment comment ambayo inakuwa inaeleweka. Anayefuata sasa ni Queen V. Huyu anaitwa Queen V, ndio jina lake la Instagram. Lakini jina lake ni Jacqueline. Kwa hiyo mwenyewe anapenda kujiita Queen V Jacqueline. Amazing au sio amazing? Designer ni mmoja tu na yeye. Una ameshona kwa Mahaumes. Gigi Money, umemuona Gigi Money wewe? Yes, Gigi Money amependeza sana sana sana. Hizi video jamani sijapanga kwa mpangilio. Hapa nimeweka tu orodha yote au list yote ya mastaa ambao wametupia vizuri wakapendeza. Wote wamependeza, lakini hawa bwana wamevunja vibubu vyao na kupendeza kweli kweli. Gigi Money akiandaa hela ya kutunza, si unajua Gigi na mapesa kama vile 5 na 6. Kwa hiyo Gigi yuko hapo in the house, na hii ndiyo nguo ya Gigi Money, alipendeza mno, very simple, very nice. Huyu hapa sasa anaitwa Kimi Santo. Yes, huyu ni Kimi Santo, designer Mahaumes. Mahaumes ameshona pia hii nguo. Jamani, walioshona kwa Mahaumes, mwaka huu wamefunika sana. Anyway, hiyo ni nguo ya Kimi Santo na ameona yeye achanganye na black. Paula in the building. Yes, Paula naye alikuwepo kwenye harusi ya Hamisa Mobetto. Mwenyewe anamuita mama yake huyu. Wenyewe wanapendana bwana. Huyu anaitwa Miss Riz Eddy. Huyu ni Miss Riz Eddy. Huyu naye alikuwepo na designer ambaye amemshonea hii nguo. Namfikiria hapa, namfikiria. Yes, huyu ni designed by Shu. Yes, Shu ndiye ambaye ametengeneza hii gauni. Jamani, very unique, very stylish. Watu walijua kupendeza na kuvunja vibubu kwenda kwa designer, maana Hamisa jamani ni designer, unajua anavyobaruza. Kwa hiyo watu na wenyewe wamebaruza kwa ajili yake kweli kweli. Yaani wamebaruza mno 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 mno. Zailisa ndio anaifuatia kwa sasa. Mbaruzo wa Zailisa na yenyewe sio wa kipolepole jamani, sio wa kipolepole, sio wa kitoto. Amejua kubaruza kweli kweli, yaani amebaruza. Wewe uniambie hapo kwenye comment, nani mbaruzo wake uliyekukosha zaidi kwenye hii list ya mastaa wote ambao Wamependeza zaidi ya wengine kwenye hii sare ya kitenge. Zailisa wa Manara huyo au Zaibuga ndio huyo hapo jamani, akijishaua shaua hapo kwenye vazi lake la kitenge akichanganya na black. Kazi ya Ana Collections ndio hiyo hapo mnayoiona hapo. Ehe, sijui umeelewa hapo. Amazing sana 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 sana. Okay, huyu anaitwa Diana Cutie. Diana naye amebaruza kweli kweli. Makeup on point, makeup by Eddie, na hiyo ni designer dress. Nimesahau designer ambaye amemshonea. Huyu ni Petit Mani wa Kuache na mke wake Official Dodo. Dodo amependeza sana, very cute, very simple, yani kimahari mahari tu hapa. Watu wamejua kubaruza na waambia jamani. Hata waliovaa simple na wenyewe wamebaruza. Sijui umeelewa. Mtu na mume wake hapo, huyo ni Baba Taraj wa Kuache. Ehe, huyo ni Petit Mani wa Kuache. Huyu ni Queen V Jack. Hii ni muonekano tena mwingine wa picha zingine pale, sikukuonyesha sana lakini nimeona nikuwekee tena video yake. So huyu ni yule mrembo anaitwa Bliss. Huyu sasa ni Mina Spartan. Umeona kazi ya Mahaumes. Jamani, Mahaumes amebaruza sana. Wote walioshonewa na Mahaumes wamejua kupendeza. Huyu ni Mina, Amina anaitwa Mina Spartan on Instagram. Amependeza, ni rafiki yake Hamisa pia amejua kubaruza kweli kweli. Unajua hao hapo na Hamisa wape kiss kidogo. Mwah, okay. Haya, huyo ni Mina na huu ni mwonekano tena wa Mina Mahaumes Patron. Ametisha sana kwenye hili gauni pia. Jamani, watu wamebaruza kama nilivyokuambia. Naomba uniandikie hapo chini nani amebaruza, nani amekukosha kweli kweli kwenye nafsi yako, maana nimewaweka ni wengi. Huyu anaitwa Queen Frank. Queen Frank naye amejua kubaruza. Yeye ameattach silver. Watu wengi wameweka nyeusi, wameweka rangi tofauti, lakini yeye akasema anakuja na silver. Huyu na Gigi Money, Gigi Money alikuja na gold, huyu amekuja na silver. Amazing au sio amazing? Sasa hemu muangalie mtoto huyo, mtoto anawakawaka kweli kweli jamani. Watu wamejua kuvunja vibubu na kubaruza kwenye hii Mahari Day ya Hamisa na Aziz Ki baby. Wamependeza sana sana, mbaruzo wa kwenda kabisa, video zinaeleweka yani jamani. Na hapa bado picha zile za wale wanaopiga piga picha vizuri hazijatoka. Je, zikitoka? Anyway, tuendelee mbele sasa na kuwekea mwingine ambaye amebaruza. Huyu ni Faiza, huyu ni Faiza Ali. Faiza na yeye ni watu ambao wamebaruza kweli kweli. Hilo ni kuhakikishie tu kwamba Faiza alibaruza kweli kweli. Very simple na style yake, no less wigi, no makolokolo, lakini amependeza mno mno mno. So unataka kuona kifesi chake? Okay, kifesi chake ndio hiki hapa. Very amazing, very cutesy, very demure. Huyu sasa anaitwa Rushaina. Huyu naye ni rafiki wa Hamisa Mobetto. Yes, sio rafiki kama vile ma best friend. Jamani, nimesema Hamisa na best friend mmoja, lakini ana marafiki wengi, lakini huyu Rushaina ni rafiki yake kindakindaki pia. Umeelewa eh? Yes, huyu anaitwa Rushaina. Yes, huyu ni Rubina. Nakumbuka Rubina au Rubaina. Huyu ni Kimi Santo. Yes. Pembeni hapo kuna Diana Cutie. Huyu hapo Diana Cutie. Hawa wote nimekuwekea magauni yao jinsi ambavyo walibaruza. So huyu hapa ni Hamisa na Azizi.